Well, still on hefty church donations, President William Ruto has once again repeated the same after donating 20 million shillings to AIC Fellowship Annex in Eldoret. Amid criticism of giving the huge donations, the president has vowed to continue supporting church projects, saying he will not listen to politicians opposed to his donations. The donation comes at a time when pressure is mounting on him and church leaders to stop huge donations and instead focus on other pressing matters of national concern. Elvis Kosgei reports.
Today, unfazed President Ruto, who attended a Thanksgiving service at African Inland Church Fellowship in Annex in the county of Uasin Gishu, announced that he will double the 10 million shillings that already been raised by congregants.
Who don't believe that we should be building churches, who don't believe that we should be supporting the work of God in Kenya. I want to say, as the leader of this nation, by God's grace, that this nation, God will be known, and this nation will be strong, and we will do great exploits in this nation called Kenya.
Kwa sababu rais, tuko na kanisa kama sita, na tulisema na viongozi wa hapa tujenge kanisa sita ama 10, kanisa nzuri yenye ukiingia kwa barabara ya Nairobi Road unaona kuna kanisa mzuri kwa hiyo barabara. Ukiingia kutoka Kipkorgot, kutoka Kitale na kule kwingine zote.
Apostle Paul, who is the founder of the church. We have a responsibility to pray for our government so that peace and tranquility prevails and so development shall be.
Na wakati unaenda kwa makanisa kusaidia makanisa, usikuwe na wasiwasi yoyote. Wale washirika wako kwa makanisa ni Wakenya, na wewe ni rais wa Wakenya, na hii ni Republic of
The president described the mounting opposition to his church donations as a controversy fashioned to demonize support to sanctuaries across the country.
Msitishwe na wale ambao wako kwa mitandao ati wanajaribu kutuambia ya kwamba hatuwezi kujenga kanisa la Mungu. Tutajenga kanisa la Mungu Kenya hii. Yes. Hatusemi, sijasema wapende wasipende, sijasema hivyo, lakini tutajenga kanisa la Mungu Kenya hii.
Your Excellency, hii kuunganisha Wakenya pamoja, you are not only doing what the Bible says, but you are doing what is expected of every national leader in this country.
Kuwa wa kwanza kwenda kusaidia wewe huku. Tuone hii propaganda tutaifikisha wapi na tutaimaliza.
That aside, the president's allies asked him to extend the handshake he had with the opposition chief Raila Odinga on Friday and invite Wiper leader Kalonzo Musyoka to the fold.
Unganisha taifa letu la Kenya sio kwa sababu ya kugawana vyeo ama kupanga ushindi wa siasa. Tunaungana na tunaunganisha Kenya kwa sababu ya kupanga vile transformation ya taifa letu la Kenya itaendelea kwa kasi, ndio services ifikie wananchi wengi zaidi.
Bwana anasema sisi wote tuungane. Sasa wewe kama Mungu ameweka mkono, wewe ni nani kuweka mguu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi, Mheshimiwa Rais, we want to support you. Na tunajua kwamba those of us who have worked with you, tunajua kwamba Kenya hii inaendelea kubadilika.
Kuambia rais, ile mambo ulifanya juzi bila kukusifu, kurudi nyuma na kuunganisha Kenya, hiyo sisi wote tuko hapo. Hata ule mtu Kalonzo Vilatati amesema ukiwezekana ongea na yeye, ongea na kila mtu. Hii nchi ni yetu sisi wote.
Elvis Kosgei, KTN.